Ni moja ya darasa katika shule hii ya sekondari Sangu hapa jijini Mbeya. Na kama inavyoshuhudiwa leo ni tarehe mosi Juni mwaka 2020. Swala la kukaa kwa umbali limezingatiwa katika darasa hili, na hapa ninao baadhi ya wanafunzi ambao kimsingi wameeleza mambo mbalimbali ambayo kwayo wanadai itakuwa ni changamoto kwao kufanya vizuri kuelekea mitihani yao itakapofika Juni 29 mwezi huu.
Likizo ilikuwepo na changamoto nyingi hasa kwa sisi form kidato cha sita. Changamoto ya kwanza ni kwa sababu tulikuwepo tunakosa muda mwingi wa kujisomea kutokana na kazi mbalimbali ambazo tulikuwa tunafanya nyumbani.
Likizo ilikuwa mbaya kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunakosa muda wa kujisomea, hata kusema hivi kwamba kuna vipindi ambavyo vilikuwa vinarushwa kwenye TV, kuna wengine tulikuwa tunaishi mbali, kwa hiyo tulikuwa tunakosa hata kuvipata hivyo vipindi, tulikuwa hatusomi.
Mtaani kwa kama mimi nakaa mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi za vibarua hizi ili kupata hela kidogo hata ya kula. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kwa mimi kupata muda wa kujisomea na kufanya discussion na wenzangu.
Ukiachilia mbali changamoto walizokumbana nazo wakati wa likizo, wanafunzi hawa wanaeleza kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Corona yani imesababisha wanafunzi wengi sana ikiwemo mimi kuwa na hofu na kujenga kwamba tutaporomoka kimasomo, lakini tunaamini rais wetu kutoa tamko la wanafunzi kufungua shule, tumekuja tena kivingine kupambana na mitihani yetu.
Ila tahadhari zote zinachukuliwa, tunanawa mikono kwa sabuni, pia kuna sanitizer tunatumia, barakoa kama kawaida.
Mkuu wa shule hii Nelson Kapiera anaeleza kuwa walipokea maelekezo toka serikalini ya kuwaondolea hofu wanafunzi ili wasome kwa amani na kukamilisha masomo yao. Kulingana na Kapiera, uongozi wa shule na wazazi wamekubaliana wanafunzi wote wasome wakiwa bwenini na sio kutoka majumbani kwao.
Kwanza tulishauriwa kwamba watoto wanaokaa nyumbani kwao tuwashauri waje wakae bweni, kwa sababu muda wao wa kusoma ni mfupi. Kwa hiyo ni kwamba watasoma pengine mchana, lakini pia na usiku. Na walimu wangu nimeshaongea nao, wako tayari kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawaandaa vizuri, kwa sababu muda wa kusoma umepungua kutoka miezi miwili sasa ni mwezi mmoja.
Kurejea kwa masomo ya kidato cha sita ni maandalizi tosha kwa wanafunzi hawa kujiandaa na kufanya mitihani yao ya mwisho, huku wakitakiwa kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Kakuru Msimu, AzamNews, Mbeya.